Yes, mambo vipi mtazamaji wangu, jina langu ni Presenter Vendy na hivi leo tuko jiji la Nairobi kupiga story na mwanahabari mmoja mkongwe amechapa hizi shughuli
Mimi si mkongwe.
kwa zaidi ya miaka 70. Ukiona sura inang'ang'aa hivi 1930 alikuwepo. Mambo vipi?
Poa sana bro.
Uko fiti?
Niko fit nashukuru.
Nimekusaka upatikani.
Niko umenipata.
Hali ya kazi vipi?
Tuko poa. Niko poa personally. Siwezi sema niko pabaya but niko poa, Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Nimekucheki na Baba Levo siku hizi uko viwango vya juu.
Venye tu hata jina lake linasema level, tuko level tofauti. Lazima uende ukienda.
Level tofauti. Najua una deal na mambo na industry ya media kule, umekuwa ni director, uko mbele ya mic na nyuma ya mic, nyuma ya mic.
Pia nyuma nafaa zote. Ama mimi ni presenter, mimi ni video director, mimi ni editor.
Wewe ni editor. Lakini si baba na mama.
Ah,
Unajua kuna mtu anasemanga mimi ni baba tena ni mama.
Hiyo sasa ni personal life.
So tusiende hapo. In the last one week katika taifa la Kenya kulikuwa na concert imeandaliwa, wasanii mbalimbali wa Kenya wakakuja pale, kukatokea purukushani pale na pale kati ya tuseme Diamond na Zuchu walitoka kule Tanzania wakuja kwa hiyo show. Kulikuwa na post ilikuwa imetengenezwa kubwa, Rayvanny akakuwepo, wakina Mejja wakakuwepo, wakina Khaligraph wakakuwepo pale, Trio wako kule, lakini ikafika performance ya Willy Paul ndio mambo ikachemka, presa ikatolewa, kila mtu akatoa kila side yake.
Rayvanny pia alikuwepo.
Jambo la ambalo limeibuka ni kwamba mziki wa Kenya na mziki wa Tanzania gani unavuma, gani unashinda mwingine?
Vendra, sir, I'm a Kenyan. I've been in the industry. Na kwanza kuaddress hiyo kitu ya Willy Paul ni kuwa kile ambacho Willy Paul alifanya ni yeye mwenyewe alijua intention. He knew the intention whether ni kuvuruga apate trends, it's okay. Alifanya akapata. Aliperform almost 30 minutes, it's okay. Hatukatai.
Ndio.
But right about now, as far as I'm concerned, I think Kenya tuko na kazi kufikia Tanzania sahi kimziki, because if juzi statistics zinatoka kwamba tunasikiza Watanzania sana kuliko Wakenya wetu, inamaanisha nini? Hatuna hata time na Wakenya wetu, so inamaanisha Tanzanians are putting in the hard work ambayo inawaweka level ambayo hata sisi wenyewe tunawakubali ndani ya nchi yetu. Sio ati Kenya ina wasanii wakali, Wasanii wako wengi, wasanii wako wengi, wasanii wako wazuri.
Wasanii wapo.
Tuliona Sofia Nzau mwenye aliimba Mwaki, she's the most streamed hata kuliko Diamond Platnumz.
Ndio.
But ukiketi chini uangalie everything, kila kitu ambacho kina happen, naweza sema we have a long way to go.
Ukisema you have a long to go na kwamba sasa hivi ile kitendo cha Willy Paul wakina Eric Omondi wamekuja wamesema kwamba sasa ndio mwanzo ndio mkoko umealika maua, Kenya industry inataka kuchamuka. What's your view?
Hakuna kuchemka hapo. Hamwezi chukua Willy Paul peke yake alafu mseme ndio industry inachangamka. That's a one man show concert. Wajua ukituambia industry inachemka inamaanisha all Kenyans wameshikana mpaka gospel artists wakakuja pamoja ndo wachemshe industry ya Kenya. Unanipata?
Nakupata.
So ukianza kusema Kenyan industry inachemka kwa njia moja ama nyingine, naona kuna
Haiko sawa, Haiko sawa.
sioni. That's just a one man show thing ambayo imekuja na Willy Paul ako hapo ku take advantage of the numbers and trends.
Sema vile wamesema wanakuja pamoja. Baba Levo kuna vigezo alipeana pale, amekuwa na interview hata ukafanya na yeye.
Nimefanya interview na Baba Levo na Baba Levo ni mwandani wa Diamond Platnumz kabisa. And ukiwatch hiyo interview he really stated clear, akasema kabla umfikie Diamond Platnumz wekeza, invest. Alisema hakuna msanii Tanzania ambaye huwa anashindana na Diamond na anatoboa, manake Diamond ameinvest katika art yake. Unanipata?
Ndio.
So anasema almost 90% ya mapato ambayo anapata anayarudisha kwa mziki wake. So,
Alisema kwamba ule mziki wa Komasava.
Aliinvest 50 million.
Yes. Anasema kuna hizo scenes ambazo mnaziona za China, za wapi. Hawakwenda China. The only place ambao waliweza kusafiri ilikuwa wakishoot scenes za Chris Brown. Ndio part ambao waliweza kusafiri wakaenda. Na from hapo hivi hizi scenes zingine walitengeneza vijiji. So that was walitengeneza vijiji wakatafuta watu, yani walitafuta Wachina wakaunda kijiji cha Uchina ndani ya Tanzania wakashoot hiyo scene hivyo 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 hivyo.
Yaani Uchina, in short Uchina ililetwa Tanzania.
Ililetwa Tanzania. Na hiyo ni gharama, bro.
So wasanii wa Kenya wanakosea watu, ndio maana hatuko katika trends za YouTube.
Kitu cha kwanza, hatuna unity. Hatuna unity kutoka kwa mapresenter, mafans, mapromota, wasanii wenyewe hatuna. Na hii unity ingeanza na wasanii wenyewe watuonyeshe what they want, levels ambazo wanataka. Hii kitu ni conveyor belt, it draws back mpaka kwa mapresenter. So it becomes much easier kwa mapresenter kujua hii ni stand ya wasanii, wanataka hivi na hivi. So inakuwa rahisi wao wenyewe kama tunajua wanataka, tutajua kama presenter wasanii wa Kenya wanataka tuwacheze 75% na wamegoma tuwacheze, tutawacheza. Unaona?
Ndio.
Lakini kama wasanii hawana unity ile ya kusema wanataka hivi na hivi, bro, tutazidi kuwika kwenye mitandao and nothing will happen.
Wewe nimekuwa na Mo Radio, umekuwa radio kadhaa kadhaa. Ni vigezo vipi unatumia ndio ucheze muziki wa msanii on air?
Mimi naambiaga msanii kitu cha kwanza ni rahisi. Just have a well mixed and mastered track.
Well
mixed and mastered track and you're good to go. Si lazima upige video, bro. Wajua unaweza piga audio moja, bro. Hiyo audio huna uwezo wa kufanya video. Lakini juu track ni kali, umechezwa mahali. Unapata mtu huyu ni msanii yupi? Mimi naomba kumtafuta, una contact yake. That's how people grow. But wewe kila siku unapiga half baked work, umeenda mtaani, umeshare link, umepewa link za watu, ngoma yako imefika maybe 5000 views. Unaona sasa ushavimba uko mtaa, bro.
Wewe ni star.
Hiyo si mziki, bro. Ah, hiyo si mziki. Alafu pia wasanii wenyewe ukisha release mziki, angalia platforms za kumarket mziki, platform pia za kufanya mambo kadhaa.
Ukienda hapo Baba Levo alisema kwamba ikiwa wasanii wa Kenya wanategemea radio peke yake kusukuma muziki wao, Bado mngali na safari ndefu.
Hamna mahali, bro.
Hii platform zingine I think kama Boomplay, Spotify.
And let me just cut you short. Boomplay, Spotify, rule ni moja by the way. Audio yako iko well mixed and mastered. Yaani kama tu ya radio. Yaani audio yako ikianguka kwa masikio ya mtu inaweza sikizwa. Simple hivyo, bro.
Tukimalizia malizia, your message to the artist na industry ya Kenya ni gani?
Wasanii wote kiujumla ama upcoming ama?
Kwanza wale ambao wako kwa game sahi, wale ambao ni masters sahi kwa game na wale ambao ni upcoming. You categorize.
Acha nianze na upcoming. Mi nimefanya videos nyingi sana.
Nimekucheka hata Willy Paul ulifanya.
Kuna kazi tumefanya fanya pia color grading wapi za Pozeni. Kile ambacho nitasema ni for one to trust you and come for your services, create demand through your art. Unacheki?
Create demand through your art.
Through your art. For one to trust you and for your services, leta ule mvuto wa hawa watu kusema tunataka vendors afanye, tunataka nani.
Ndio.
Yani wewe baki ukistick kwa akili za watu, iwe ni wewe na wewe mwenyewe piga tu shughuli yako safi na itaenda. Mimi sijawahi hata wewe kutumia link ya kazi ambazo nimefanya, kweli wangu, Hata sikangi status hiyo.
Ukweli.
It's because unajiamini, unapiga kazi itaonekana huko nje na utatafuta.
Watafuta.
So that's how it works. Create your demand, bro. Usipo create your demand, hakuna mtu yoyote ambaye atakujua. Hakuna, bro. So wasanii upcoming, we nyosha mkono wako jikuni pale ambapo unaweza. Ikiwa ngumu, tafuta watu. Kuna watu wako kwa game. Mimi unaweza kama kwangu niulize advice, kwa advice kwa hii game inaenda hivi na hivi. Then once in a while usipojinyima, bro, huwezi pata.
Kujinyima.
Usipojinyima you won't get whatever you're looking for. So jinyime upate, achia the rest, Mungu atafungua, alhamdulillah.
Ndio. Na
Wale wasanii wakubwa wenye wako, siwezi taka kusema ati washike wadogo mikono, maanake nimekuwa jambo gumu sana.
Kile ambacho nitasema ni wale wakubwa waendelee kuput in sasa the hard work ya kurepresent nchi. Manake tukipata kama maybe Diamond ama not Diamond, Arrow Bwoy, Naiboy bana, tupate hata huyo Pozee, Bahati, wote waende ku entertain Nigeria ama waende pia Bongo wajaze vijiji vya huko in terms of entertainment, itakuwa raha yetu, itakuwa raha pia upcoming kusema wallahi umeona nani ameenda nje ya nchi aka Bien aliperform like one week in Tanzania before Diamond akuje Furaha City. Alikaa mpaka saa 12.
Baadhi ya niliona kipewa sifa na Baba Levo.
Aliperform, yes, alikaa mpaka saa 12, akaperform saa 12, aliperform asubuhi.
Unazua mjadala hii time ya wasanii kuperform inakuwa ni gani?
Ina depend na contract. Kuna vigezo kama vigezo vya Diamond kuja kwenye show yako na kuperform. Kila msanii ana vigezo vyake. But at the end of the day pia people are pushing for art. Watu wamelipa kuja kuwaona. So mi nitasema yani watu wajitume tu, wasi disappoint mafans. Pia wasanii wasitu disappoint. Tunawaheshimu lakini wasitu disappoint, tuwaone ni kama mnatubeba, wanasemaga wana. Hiyo tu.
Hiyo tu. Shukrani sana kwa kubali kufanya interview na mimi.
Nashukuru bro.
Najua ni watu wengi ambao hawezi kubali, lakini kuitikia wito wangu, kutenga muda wako siku ya leo. Nashukuru sana.
Haya,
Ubarikiwe. Mara mingi bwana huyu jamaa wangu unipa ushauri lakini si ushauri wote.
Ubarikiwe zaidi. Na pia presenters pia wa radio upcoming wajikaza, hatujafika. We still have got a long way. So, kuna wale mapresenter wa Kongo wako pale juu pia, lazima tuonyeshe uwezo wetu. Kama uweza watabania ama watabania, riziki ni kwa Mola. Mungu ndiye atafungua inshallah. So akifungua sitasema basi shaenda. Lakini unajitambua, we nikikupa hii mic utafanyia nini? Tofauti ya kile ambacho watu wengine hawajafanya.
Hawajafanya.
Hiyo tu ndio kitu mimi ambacho nitasema. Unaona kama mfano presenter Kai tu kwa haraka haraka, Kai alikuja na idea ambayo watu wengine wanaiga.
By the way, ile ya headphones bana.
Ile headphones. So kila mtu ana so that means he ame create ile value na impact. That's what I said, create value and impact. Wenyewe watakutafuta na watakuiga. So
Hapa nimejifunza jambo hapo. Umefanya interview hapa ukauliza mtu mmoja imbe wimbo wa Guardian Angel.
Simple, simple, rahisi tu. Napeana t-shirt, unaona ni mpya. Napeana t-shirt hapa. Watu wameshindwa, alafu tunajiita wa Kenya pia. So Kenyan industry, I think the big people, whether ni wasanii, hata kama itawezekana, wasanii, mapresenter, mapromota, kila mtu, makampuni ambayo yana deal na entertainment nini, wakuje pamoja, tuketi chini, turudishe industry ya Kenya penye ilikuwa back in the late 2000. Manake Diamond by the way alijulikana hapa Kenya, for information. Na the way alijulikana ni manager wake Sallam SK alitoka Tanzania kwa gari ya AY. AY is a legendary rapper.
Kabisa.
Back then in time AY alikuwa na show na Jaguar hapa Kenya. Baada ya kutoa wimbo wao, walikuwa na wimbo wali drop song. So when he was doing a tour in Kenya, Sallam SK alikuja naye. Alipokuja naye alikuja kustudy the scheme ya how things are done. He went back to Tanzania. Walikuwa na idea ya Wasafi but hawakujua watafanya vipi. But baada ya kutembea Ogopa DJs wapi na wapi, he went back, then in no time tunasikia Diamond. Diamond akakuja Kenya akafanya video ya Kesho, Avril akiwa Vixen. Video ilishutiwa Kenya, audio ikafanyiwa Kenya, Kila kitu Kenya.
Kenya.
Na kipindi kile ilikuwa ukishuti video na Ogopa DJs, video itachezwa kwa TV za Tanzania. Because by then TZ walikuwa low on videos. So ilikuwa automatic ukifanya video na Ogopa imeenda.
Ogopa Imeenda.
Na hiyo ndo strategy.
Wewe umeenda kabisa.
Sasa hii Wasafi ni nani?
Ah, Wasafi another level.
Kwa media na Exactly. So Kenya we've got that crown mazee.
Yeah. Unajua umevaa kofia mingi kupata kwa mitandao. Ukupate vipi kwa mitandao pale?
Social media kila mahali tu Ardent, Ardent L.
Ardent L.
L. Yaani ukiandika Ardent underscore weke L inakuja.
Na ukiwa town anapeana t-shirt hapa.
Ukiwa town napeana t-shirts za Shams Media. Hii ni brand yangu inaitwa Shams Media. Na pia na work na Mseto, East Africa Mseto mmoja, mambo Mseto pale Citizen, pale kwa TV pia. So tuna push.
Maokoto.
Ah, tuna push brand.
Mbona maokoto yapo? Wacha
Hata yakiwa tuna push nayo brand.
Maokoto yapo.
Tuna push brand.
Una push brand. Asante sana. Mimi pale kwenye YouTube ni Presenter Vendy.
Na subscribe manze.
Pale Subscribe, like and share. Bye bye. Let's meet another time.
Adios.
Yeah.